Tunaweza tukaongeza idadi ya meli zinazoleta watalii, na kusudio letu ni kwamba tutakapofanikiwa hatimaye meli ziweze kutua hapa, kuweka nanga hapa bandarini, afu watalii waingie kwenda kutembelea mbuga zetu za wanyama, kutembelea maeneo ya malikale, kutembelea mjini na kutembelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kwa sababu ili tuweze kufikia lengo letu la kuwa na watalii takribani milioni 2 ifikapo 2020, na sisi tunafikiria kwenda zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ashasema tuangalie kwenye milioni 5. Tunahitaji mikakati ya aina mbalimbali, na huu ni mmoja kati ya mikakati ambayo tunauchukua.
Sisi kazi yetu ni kutangaza utalii, kutumia njia mbalimbali, kwamba tunaanza sasa kuongeza njia nyingine ya meli za utalii, maana cruise ships. Kwa sisi ni faraja ambayo inatusogeza katika malengo yetu.
Tumekuwa na ndoto ya kuibadilisha bandari kuwa chanzo cha fedha kwa ajili ya uchumi wa nchi hii, kuwasaidia Watanzania. Tunao maeneo ambayo tunasaidiana TRA kwenye kodi, lakini sasa tunaanza kuona njia mpya. Tumekuwa na deni kwa upande wa biashara ya huduma ya shehena za uvuvi, halijakamilika lakini inakwenda. Sasa hili ni eneo jipya upande wa huduma za utalii, na zote hizi ukiziunganisha unaikuta Tanzania ndio inapaswa kuongoza duniani, kwa sababu vivutio vya utalii tulivyo navyo, zile wanaita wonders of the world, ziko hapa.